Kupitia ukurasa wa Instagram wa Divathebawse, moja kati ya mtangazaji mkubwa kutoka chombo kimoja cha habari hapa Tanzania, aliandika hivi: "Some of us use TikTok or Twitter kwa kazi. Hii fungafunga sababu ya watu wachache inaumiza sana. Tunaomba sana jamani, kiukweli hii mitandao iachiwe free, sio kila mtu anatumia vibaya." Akamaliza kwa kusema da, then akaunganisha na hii hapa caption ambayo inasema, "Jana tumeshindwa baadhi kwenda live, nimejiuliza sana why. Leo naona WhatsApp kwamba mitandao inakuwa baadhi restricted. Nimejiuliza sana why, kiuhalisia sio wote tunatumia vibaya. Kwa nini hawa wanaotumia vibaya wasiwajibishwe? Tuingizwe wote. Kuna siku yani utakuta after TikTok itakuja Instagram. Nilikuwa na shauri kwa wanaotumia vibaya, wao ndio washughulikiwe, wasituharibie wote ambao hatuhusiki. Na kiukweli inaumiza sana kuona Twitter nao TikTok, kesho itakuja Instagram na itaathiri wote sisi tunaotumia kwa kazi." Mwisho wa kupita na kile kitu ambacho Divathebawse amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kwa kupitia Insta story ambayo Roma_Zimbabwe, rapper kutoka kitaa hiki hapa cha TZ Tanzania, ambaye sasa hivi anaishi Marekani, akaposti haya maneno ambayo Divathebawse ameweza kuyaposti kwa kupitia Instagram yake. Then yeye akasema hivi: "Sisi wenyewe mnavyoposti na kuongelea mapenzi huko TikTok tunaona mnatumia vibaya." Akaweka alama mbili za mshangao. Then akaendelea kwa kusema hivi, "Au ubaya ni kudai matumizi ya kodi zetu tu." Akaweka alama ya mshangao, then akaweka question mark. Then akamaliza kwa kusema draw moja moja. Maoni yako ni yapi katika haya ambayo umetoka kuyatazama right now kupitia screen ya TV yako? Mimi naitwa Kelvin KO. Massive shout out to Mr. 911. This is how always we do, man. Stay safe, baby. Pua.